Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maombi yangu. Maombi haya naomba yaweze kuwafikia waheshimiwa mashekhe wakubwa sana. Mwenyezi Mungu kwanza awarehemu, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, lakini Mungu awakinge na kila la shari. Nikiwa namuhusia shekhe wangu, japokuwa sina ulimi wa kumuhusia yeye kama yeye, ila tu kwa yale ambayo waliotufundisha wenyewe yametoka katika vinywa vyao pale walipotuambia kuwa maneno haya ni ya Allah. Mungu aliposema fadhakkir in nafaati dhikra. Tena katika masala ya ala waliotufundisha walituambia tunaweza tukasema ile in nafaati dhikra fadhakkir. Sasa kusudio sio mambo ya ala, kusudio ni kukumbusha, japokuwa ni mdogo wa ilmu, mdogo wa miaka, mdogo wa uelewa, ila tu mashekhe wao ndio wametukumbusha jambo hili au wametufundisha jambo hili. Kutakapokuwa na baya, basi tuliondoe kwa mkono wetu au kwa kulisema au kwa kulichukia. Sasa biidhnillah napeleka ujumbe huu kwa mashekhe zangu wakubwa sana, mashekh wa kutegemewa katika nchi yetu hii, nikiwa namzungumzia hapa Sheikh Muhammad Eid, vile vile umfikie alimul ulama Jamalul Mutasaddirin Sheikh Alhadi Musa Salim. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakumbuke yale maneno yanayosema al-ulamau warathatul anbiya. Al-ulama, wanawachuoni ndio wao wa enzi zetu hizi, wao ndio warathatul anbiya, warithini wa mitume. Kwa hiyo mashekhe zetu waangalie vipi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hususan litakapotokea tatizo kama wao wenyewe walivyotufundisha sisi wanafunzi wao, tena ni wajukuu kabisa, wameweza kutufikia katika ujumbe unaosema as-sabru inda sadamatil ula, subra pale ambapo tulitakapokufika tatizo pale pale inatakikana subra. Wote wawili usia wangu na wahusia wawe wana subra katika jambo kama hili, lakini subra ambayo vile vile waweze kulitengeneza jambo hili, yasiendelee malumbano ya hapa na kule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini niweze kuwahusia wale wenzangu mimi, ima wanafunzi au si wanafunzi, watu ambao tayari yameweza kutufikia mambo kama haya, yametufikia maneno kama haya, basi mimi na wewe isiwe tunachochea. Mimi na wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala tusiwe upande wowote. Mimi na wewe kwanza tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Jambo la kupatana ni jambo bora zaidi, kama wao wenyewe mashekhe wanatuambia kwanza, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hebu tuangalie hii wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah anasema shikamaneni katika dini yake kwa pamoja, wala msitofautiane. Sasa wewe ndugu yangu ambaye tayari unaegemea upande fulani kwa kupeleka vijembe, maneno ya kejeri, kwa kumlaumu huyu na huyu, hapana, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu mimi na wewe kwanza kuwaombea dua. Kazi yetu mimi na wewe tujitahidi, kama kutakuwa na namna ya kuweza mimi na wewe kuwapatanisha, basi waweze kupatana.
Sisi haitakikani kuanza kuleta kejeli kwa upande wowote ule. Na kuhusia ndugu yangu ambaye tayari wewe unakwenda kuangalia klipu zote zinazotoka, ni wahusie mashekhe wangu waache tena kujibizana, kila mmoja insha Allah wawe pamoja, wayaache haya yaliyopita, tufanye yamepita. Ndugu yangu wewe, mimi na wewe ambao tuliokuwa pembeni, tukumbuke la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna ubora wa kukaa wewe uko WhatsApp kutoa maneno kumletea kejeri yule maneno mabaya, huyu maneno mabaya, yule kakosea. Wewe sio kadhi. Hili jambo la kukosea la nini katika suala hili la ugomvi? Tuwaache wale ambao watakaokuwa wenye kuweza kulisimamia hili. Mimi na wewe tuende katika kuwaombea dua. Kazi zetu sisi, hakuna ubora wa hayo ambayo tunayazungumza yaliyokuwa hayana maana katika magrupu mbalimbali, katika media mbalimbali. Bora mimi na wewe ni kukaa kuwapatanisha. Hili ndio jambo bora. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.